Back, you're still watching News Desk. Now, markets in Kisii County's urban centers may soon be out of bounds for political aspirants bent on conducting divisive campaigns. Small business operators under the umbrella of Kisii County Business Consortium say the move is meant to avert disruption of their activities through chaos instigated by politicians. They've urged the aspirants to embrace peace and respect as they sell their policies, if at all they want to receive audience. Representatives of the consortium from sub-counties who met in Kisii town have challenged politicians to conduct issue-based political meetings.
Kila mwanasiasa ako na haki ya kutafuta kura kutoka kwa wananchi na kuuza sera zake. Utafutaji wa kura lazima uwe kwa njia ya heshima na ambayo haihujumu amani ambayo tumekuwa nayo.
Na hao watu huwa wanakuja kwa masoko yetu kutafuta kura pale, lakini kitu tunataka kuhubiri katika kikundi hiki ni mambo ya amani. Wanapopita wakitafuta kura zao watumize amani.
Wanasiasa wana pesa. Pesa kwa wakati mwingi ndio unafanya vijana wetu wanapigana, na wakati mwingi wanakuja kwa market wanamwagia vijana pesa. Hatukatai pesa, lakini ikiwa wanataka kutusaidia pesa, kama mama mboga, waende mahali wanunue nyanya, magari ya nyanya waletee hao wakina mama.
Popote hao watu wako wasikie ya kwamba wakija kwa mkutano wakuje wazungumze maneno, sisi tunasikia maneno, mtu anatudanganya. Tunajua kuna mtu ambaye ataenda kutufanyia yote, anafanya ni kutudanganya tu, lakini atakapo shida yale ambayo alituambia tutaandika chini, sisi ni wasomi.
Now, women, the elderly and children aged 5 years and below are among the most affected by hunger caused by persistent drought in some parts of Samburu County. Samburu North MP Alois Lentoimaga has now called